Wale ambao wanasema wanataka tuharakishe mambo, na ni kweli tunataka tushushe bei ya chakula, tushushe bei ya petroli, tushushe maisha ya gharama ya maisha katika taifa letu. We want to do that. Lakini hawa jamaa ambao wanaandamana ndio wametuweka kwa hiyo shimo, kwa sababu haiwezekani, kwa mfano, kwamba haya madeni yote ambayo tunapigana nayo yote yameingia kutoka uchaguzi uliopita. Na juzi nimetoa mfano mmoja tu, nimesema kwa project moja kila Januari lazima serikali ya Kenya itafute bilioni 40 kulipa deni. Ikifika Julai itafute 40 bilioni tena. Na hiyo ni program ile ya SGR. Kwa hivyo kwa mwaka mzima tunatafuta almost 100 billion to service the commitments that we entered into. Na sio ya juzi, sio ya serikali ya Kenya Kwanza. Hiyo ni commitment ambayo tuliingia na serikali ile nyingine. Na mimi nimekuwa nikihimiza kwamba kulipa madeni, serikali haina pesa zake za kibinafsi. Serikali hupata pesa kwa kutoza ushuru. Sasa tukiwa na mzigo huu, hawa ndugu zetu na dada zetu ambao wanaandamana wanataka tutoze ushuru mpaka wakati gani ama kiasi gani? You cannot overtax the citizens of this country. They also need to breathe. Lazima wapate nafasi ya biashara zao na kutumia pesa kufanya mambo mengine. Kwa hivyo sisi tukisema tuna sera zetu, tunataka tupambane na haya madeni, hawa jamaa wanataka tutoe macho yetu kwa ule mpira. Their strategy is to distract us so that we remove our eyes from the ball. Kwa hivyo mimi nataka tu niwahimize. Let us be clear. Let us not remove our eyes on the ball. William Ruto aliuza sera zake za Kenya Kwanza, akashinda. Na yule ndugu yetu alikuwa anauza sera za Azimio. Wakenya wakanunua sera za Kenya Kwanza, wakaweka imani yao kwa Kenya Kwanza. Sasa hawa jamaa wapumue, wangoje, kwa sababu haiwezekani kwamba Ruto atashinda na sera zake za Kenya Kwanza, lakini aanze kutekeleza sera za Azimio ambazo zimetuweka kwa madeni. Na tunasema Biden aanze kutekeleza sera za Trump. Inawezekana kweli? Haiwezekani. Kwa hivyo wakitaka wangoje. Na huko juzi nimeuliza swali nikiwa kule, na Sarai ameguzia, nikiwauliza saa hii watu wa Pwani, if I ask you just one question and I want you to answer me honestly, as we stand now, as we speak now, which is the most risky city or town to invest in today? I didn't say anything, but I'm just asking, and I want you to say it loudly. Which is the most risky town or city to invest in today? I am saying that, sio kwa mimi ni jirani kule, but I'm saying it and I'm asking you this question because it is important to know the consequences of instability. Na wakati mtu anasema kwamba let us free, wale ambao wameleta vurugu tuwaachilie waendelee na mambo yao. Yes, you want us to release the ones who have vandalized the property and the investments of other people. But who is going to compensate those who have lost their property and their investment? Who is going to do it? Because insurances will not pay. They will not pay for that commotion.
Hawa jamaa wameenda suluhu bin suluhu. Kwa hivyo wewe ukifuruga, are you going to compensate those who have lost 20 million, 30 million, 40 million in their investment? Kwa hivyo we cannot continue that way. We cannot continue that way. Na mimi nilikuwa pamoja na wenzangu tukizungumza mambo ya bringing peace in this country. Ruto alikuwa pale kwa mazungumzo ya Serena, mimi nilikuwa pale, Wetangula alikuwa pale, hata Martha Karua alikuwa pale. Tulizungumza kule Serena kwa muda mrefu wakati watu walikuwa wakiuana, na hatimaye hata Wakenya wengine wakaenda kwa upande wa ICC. I want to say this. Watu wa Azimio, tafadhali, do not try and wish a revisitation of ICC on Kenya. Do not. You are provoking people, you are trying to do it, you are trying to instigate chaos to try and create a spark ya kuleta fujo. Mheshimiwa William Ruto has restrained himself, his government has restrained itself, but surely for Azimio, we cannot allow vandals to continue vandalizing the investments of Kenyans, and you try and dangle the carrot or the stick around ICC on Kenyan people. It will not hold. Kenya has not degenerated to that level, and we are not going to degenerate to that level. But the government will be very firm kuhakikisha kwamba stability is maintained na tutakuwa sawa. Na juzi na tena tunauliza ikiwa Azimio kweli wana mambo, swali nyeti ni kwamba je, Septemba mwaka jana tarehe 13 kule Kasarani mchana mbele ya Chief Justice, mbele ya viongozi wa kidini, mbele ya ulimwengu mzima, mbele ya marais kutoka nchi mbalimbali, mwenyekiti wa Azimio ambaye ni Uhuru Kenyatta alijipeleka kule Kasarani na akapeana mamlaka na ile sword ya mamlaka na authority yote akapeana kwa William Samoei Ruto. Sasa wewe unalaumu William Samoei Ruto, unamuuliza maswali, lakini mwenyekiti wako ndio alipeana mamlaka na kila kitu kwa William Samoei Ruto. Mbona haumuulizi, je, mbona haukunipatia vile vifaa ukampeana kwa Ruto? Na ni kwa nini alifanya hivyo? Uhuru alifanya hivyo kwa sababu alijua kwamba kulingana na katiba na kulingana na matokeo ya IEBC na wamemaliza mambo yote kupitia kwa Supreme Court, Uhuru alijua kwamba kulingana na katiba na mbele ya Mwenyezi Mungu na kwa kimataifa, yule ambaye sasa ametambuliwa kama mshindi wa uchaguzi wa Kenya ni William Samoei Ruto na si wala si Raila Odinga. That is the truth of the matter. Kwa hivyo vile nilisema, Raila usituletee. Wewe uliza mbosi wako ni kwa nini alimpasha William Samoei Ruto vile vifaa. That is the question at hand.